Na kila siku hali ya maisha inazidi kuwa ngumu. Tukiwauliza wakina mama hapa watakwambia, tukiwauliza wazee hapa watakwambia, fedha inazidi kushuka thamani, bei ya vitu inazidi kuongezeka. Haya yote yanasababishwa na uongozi mbovu wa hovyo. Mwalimu Nyerere alisema ili tuendelee tunahitaji vitu vinne. Tunahitaji watu. Watu ndio sisi tupo. Alikuwa anasema hivyo, Watanzania walikuwa milioni 8 peke yake. Tunahitaji siasa safi, tunahitaji uongozi bora na tunahitaji ardhi. Tanzania ardhi yake ni kilomita za mraba 945,000 square kilomita 945,000. Yaani ukichukua Kenya, Rwanda, Burundi, Uganda, changanya pamoja wanafika kilomita za mraba 890,000. Sisi tuko 945,000, bado hawajafikia. Kwa hiyo ardhi tunayo. Ardhi yetu, wazungu wanasema ardhi yetu inayolimika vizuri bila mbolea, yaani safi, inayoweza kutoa mazao, ina hekta za mraba, yaani wanasema ina hektea milioni 29. Sisi Mungu ametupa hekta ambazo hatutengenezi za Mungu, sio tutoe udongo kwingine, hekta milioni 29 sisi Tanzania. Kwa kama ni ukubwa wa ardhi tunayo. Mwalimu Nyerere akasema tunahitaji ardhi. Ardhi maana yake iwe na maji. Sisi tuna maji hapo. Si hapa Magu ni ziwani hapo, si ndio? Ukirusha jiwe vizuri kama una shiba sawa sawa linadondoka ziwani. Si ni kweli? Ziwa liko hapa. Uongo kweli? Kwa hiyo tuna ardhi yenye maji. Kinachokosekana kwenye nchi yetu ni mambo mangapi? Mambo mangapi? Tunakosa siasa safi na uongozi bora. Na hayo mambo ndio yametusababisha leo tumekuwa wanyonge kwenye nchi tajiri. Tatizo ni uongozi. Sasa kwa mfano, hivi mnaendelea, kwa mfano mnatengenezaje ajira kwenye nchi hii? Kama ngano tunayotumia Tanzania, ngano hii, ngano inayotengeneza chapati, inayotengeneza mandazi, si na nini. Leo hapa tulipofika, mwenyekiti alikuwa ametutengenezea chapati hapa kutukaribisha. Ngano 90% ya ngano inayotumika Tanzania inatoka nje, na nimewaambia ardhi yetu ni hekta milioni 29 ambayo inaweza kulimika. 90% ya ngano inatoka nje ya nchi, na 70% ya hiyo ngano tunanunua kutoka nchi mbili, Urusi na Ukraine. Sasa leo Urusi na Ukraine wako kwenye vita, sisi tufe njaa. Yaani wewe mwenyekiti una mji wako na familia yako, Zakaria baada akiingia kwenye ugomvi na mke wake, ndiye mnalala njaa. Mna akili timamu nyinyi? Yaani tuna nchi ya miaka 60 hata chakula peke yake tujitosheleze. Tuna kila sababu za kujipanga ili tubadilishe mambo ya namna hiyo. Hii nchi yetu ni nchi tajiri, hatukuumbwa tuishi hivyo tunavyoishi. Tunahitaji viongozi ambao wataweka pesa kwenye kilimo. Market ya kilimo itakuwa kubwa ili mwananchi upate pembejeo, upate trekta. Na tunapozungumza kilimo, hatuzungumzi kilimo cha mkono. Leo hapa ukitoka kuanzia ramani, mimi siku moja nilikuwa na waziri mkuu alikuja Tarime, Bwana Majaliwa, tukawa naye kwenye gari, mvua imenyesha. Mnajua nyie mvua zikinyesha kuanzia Ramadi ukanda wote wa ziwa huu maji yanakuwa yanatembea yanavuka barabara. Uongo kweli? Sasa nikamuuliza waziri mkuu, hivi wewe nini legacy yako? Yaani kitu ambacho watu wakikuona wataona hiki ni neema ya waziri mkuu. Nikamwambia kwa mfano huu ukanda wote wa ziwa wa upande huu Serikali ingewekeza fedha hapo, leo tusingekuwa na machinga mjini, kwa sababu huu ukanda huu tungeweza kuweka tractors, viwanda, viwanja vya ndege, vijana wote wangekuwa wameajiriwa hapo. Ingekuwa ni habu ya kutoa mpunga unaoisha sehemu kubwa ya dunia. Leo ukiangalia, mwaka jana nilikuwa nasoma takwimu za Pakistan. Pakistan wamesafirisha mchele nje ya nchi yao wa dola trilioni 5. Trilioni 5 mchele peke yake. Leo Wasukuma hapa mchele ukiwa mwingi unashuka bei, unawakatisha tamaa kulima. Mwakani unasema ngoja nisilime, mpunga ulikuwa mwingi sana. Mwaka huo mpunga unakuwa kidogo, unapanda bei. Anaanza kujiroga, ningejua nilime mwaka huu. Mwaka ujao ngoja nilime, akilima unakuwa mwingi, wakati tena unashuka bei zaidi. Hauwezi kupanga maisha yako. Lakini ni wajibu wa serikali duniani kustandardize bei ili mwananchi usiumie. Na ndio maana kwa mfano ngano inayolima Tanzania haiwezi kushindana na ngano inayotoka Ukraine, kwa sababu Ukraine wanatoa subsidy kwenye kilimo, ruzuku.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.